Habari kwanza, tumewaiteni leo kwa ajili ya kuzungumzia masuala mawili makubwa, na tumeona kwamba mtusaidie katika kufikisha ujumbe kwa umma wa Tanzania katika mambo ambayo tunafikiri kwamba ni muhimu tukawahabarisha wananchi wote wakapata kuelewa. Kwa tumewaita leo ili niweze kuzungumzia nanyi juu ya swala la maonesho ya Nane Nane, lakini pia nitazungumzia swala la uanzishwaji wa kanda maalum ya ununuzi wa nafaka katika mkoa wa Songwe. Kama wote tunavyofahamu, nchi yetu kwa muda mrefu huwa inaazimisha sherehe za wakulima zinazojulikana kama maonesho ya Nane Nane, na kila huwa tunafanya kila mwaka kuanzia tarehe 1 mpaka hadi tarehe 8 mpaka hadi tarehe 8 mwezi wa 8. Maonesho haya huambatana na uhamasishaji wa matumizi ya teknolojia zilizo bora za kilimo, ufugaji na uvuvi. Lakini pia maonesho haya hushirikishwa wadau mbalimbali zikiwemo wizara, taasisi za umma, taasisi za watu binafsi, makampuni, wabia wa maendeleo, wakulima, vyama vya ushirika, wafugaji na wavuvi kwa ujumla. Sasa ndugu wanahabari, napenda kuutaarifu umma kuwa kama mlivyokuwa mnafahamu huko nyuma, serikali ilikuwa imesimamisha shughuli mbalimbali, lakini sasa hivi kutokana na hali ambayo imeonyesha kwamba imeimarika kutokana na ugonjwa huu wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya corona, tumeamua kwamba maonesho ya Nane Nane mwaka huu yatafanyika kama yalivyokuwa yamepangwa kule nyuma. Na maonesho haya yatafanyika kuanzia tarehe 1 mpaka hadi tarehe 8 mwezi Agosti mwaka 2020, na yatafanyika katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Toka tumeanzisha maonesho haya mwaka 1993 yamekuwa yakifanyika kila mahali, yanafanyika katika kanda karibu 8. Sasa kwa mwaka huu maonesho haya yatafanyika kama ifuatavyo. Katika kanda zetu 8, kanda ya mashariki maonesho haya yatafanyika pale Morogoro. Kanda ya kaskazini maonesho haya yatafanyika kule Arusha. Kanda ya magharibi yatafanyika Tabora. Kanda ya kusini yatafanyika pale Lindi, na kanda ya Dodoma yatafanyika pale Dodoma. Aidha, kanda ya nyanda za juu kusini yatafanyika Mbeya, kanda ya ziwa mashariki yatafanyika Simiyu, na kanda ya ziwa magharibi yatafanyika pale Mwanza. Kitaifa maonyesho haya yatafanyika katika viwanja vya Nyakabindi, wilaya ya Bariadi katika mkoa wa Simiyu. Na huu ndio utakuwa sasa mara ya mwisho, kwa sababu huwa tunafanya kila mkoa tukichagua tunafanya angalau mara 3. Sasa huu ni mwaka wa mwisho kwenye mkoa wa Simiyu maonyesho haya kufanyika kitaifa. Na baada ya hapo tutaamua sasa ni mkoa gani ambao maonyesho hayo yatafanyika katika mwaka unaofuata, angalau tena kwa kipindi cha takribani miaka 3. Ndugu wanahabari, kupitia maonyesho haya viongozi mbalimbali wa kitaifa watatembelea viwanja vya maonyesho na kuhamasisha masuala mbalimbali ya kuendeleza sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi pamoja na ushirika. Baadhi ya viongozi wanaotarajiwa kushiriki katika maonyesho haya wa ngazi ya kitaifa ni pamoja na Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, lengo la maonyesho ya Nane Nane ni kutoa fursa kwa wakulima, wafugaji, wavuvi na wanaushirika kuona na kujifunza matumizi ya teknolojia mbalimbali za kilimo, ufugaji na uvuvi kwa ajili ya kuongeza tija na uzalishaji na kuwa na uhakika wa upatikanaji wa chakula katika maeneo mbalimbali hapa nchini, lakini pia kukidhi mahitaji ya viwanda vyetu. Kama sote tunavyofahamu kwamba viwanda vyetu vingi kwa kiwango kikubwa vinategemea malighafi zinazotokana na mazao ya kilimo. Lakini zaidi ya hapo ni kupanua ajira kwa vijana mbalimbali na watu mbalimbali. Kama wote tunavyojua kwamba sekta ya kilimo inaajiri kwa sasa hivi takriban 58% ya Watanzania wameajiriwa moja kwa moja kwenye sekta hii ya kilimo. Ndugu wanahabari, Sasa tuliamua kwamba tubuni kauli mbiu ambayo inaendana hasa na mahitaji ya taifa letu katika kipindi hiki tulicho nacho. Na tulipokuwa tumejadiliana kwa mapana na marefu, tumekubaliana kwamba mwaka 2020 ni tuwe na kauli mbiu inayosema kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, chagua viongozi bora mwaka 2020. Lengo la kauli mbiu hii ni kuhamasisha Watanzania kushiriki katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba na kuwachagua viongozi wale ambao watachochea maendeleo ya uchumi na kuhakikisha nchi yetu sasa, pamoja na kwamba tumefikia kuwa ni nchi ya kipato cha kati, sasa kuendelea kwa kasi zaidi kusudi uchumi wetu uweze kupanuka zaidi na uweze kutoa mchango mkubwa katika maendeleo ya wananchi. Kwa mwaka 2020 uchaguzi huu utajumuisha zaidi vijana na utajumuisha zaidi, maana tumeangalia watu waliojiandikisha walio wengi ni vijana zaidi. Sasa tunafikiri kwamba tutahamasisha sana vijana kuhakikisha wanaenda kushiriki kwenye kilimo, lakini kilimo tunachotaka wafanye kilimo cha kisasa ambayo wanatumia teknolojia za kisasa badala ya kutumia nguvu, badala ya kutumia vitu ambavyo haviendani na uzalishaji ulio bora. Watumie maarifa zaidi, teknolojia ya kisasa kusudi mtu aweze kufanya kazi vizuri, na tunaamini kwa kufanya hivyo italeta ustawi mzuri wa maisha, lakini italeta heshima kwamba kilimo sasa kinalimwa kwa kutumia maarifa na akili zaidi kuliko hapo nyuma ilivyokuwa. Ndugu wanahabari, napenda kuchukua fursa hii kutoa wito kwa wadau wote wa sekta za umma na binafsi kukamilisha maandalizi ya kushiriki katika viwanja vyote vya maonyesho vilivyopo kwenye kanda 8 kama nilivyovitaja hapo juu. Aidha, kamati za maandalizi za Nane Nane ngazi za kanda zinazoongozwa na waheshimiwa wakuu wa mikoa zihakikishe zinakamilisha maandalizi yote ya muhimu na kuwashirikisha wadau wote wanaoweza kushiriki katika maonyesho haya ambayo ni muhimu sana kwa Watanzania. Ndugu wanahabari, katika kuhakikisha maonyesho ya kilimo yanakuwa na tija, Wizara ya Kilimo imeandaa na kusambaza katika mikoa mbalimbali hapa nchini mwongozo wa maonyesho na mashindano ya kilimo, mifugo na uvuvi. Mwongozo huu ni pamoja na mambo mengine unaeleza utaratibu wa kusimamia na kuratibu maonyesho ya kilimo, mifugo na uvuvi, ikiwemo majukumu ya kila mdau, matumizi endelevu ya viwanja vya maonesho, mapato na matumizi kwa ajili ya maonesho na ufuatiliaji pamoja na tathmini kwa ujumla. Kama sote tunavyofahamu kwamba katika maonesho yale huwa kunakuwa na mapato ambayo yanakusanywa kidogo. Sasa yale yakikusanywa lazima yasimamiwe vizuri, lakini pia lazima tufanye sasa tathmini na kuona kwamba je, tumefanikiwa kwa kiwango gani kufikisha ule ujumbe ambao tunataka kuufikisha kwa wananchi wetu. Hivyo basi nitumie fursa hii kusisitiza uongozi wa mikoa katika kanda zote uhakikishe kuwa maonesho ya Nane Nane yanafanyika kwa kuzingatia mwongozo huu. Aidha, kama nilivyoelezwa katika mwongozo wa maonesho ya Nane Nane, ni lazima mikoa ihakikishe viwanja vya maonesho vinatumika muda wote kabla na baada ya maonyesho ya Nane Nane kukamilika. Kama vile kwa mfano kuna mashamba darasa ambayo yapo katika maeneo yale, kuna vituo vya kutolea mafunzo kwa wakulima na wananchi kwa ujumla, kuna vituo vya kufundisha teknolojia mbalimbali za uzalishaji, kuna aina mbalimbali za masoko. Unajua, umekuwa ni utamaduni wa Watanzania kwamba maonesho yakishaisha basi kila kitu kimekwisha. Tunataka viwanja vile sasa viwe vinatumika muda wote kwa mwaka mzima. Kama kuna mashamba darasa yako maeneo yale, basi yaendelee kutumika, watu waendelee kujifunza mwaka mzima. Lakini wanapoenda kufanya maandalizi ya kilimo mwezi Novemba, kuwe na maonyesho ya kuonyesha mbinu bora, namna ya kulima, namna ya kuboresha kilimo, namna ya kupanda kwa tija, namna ya kutumia pembejeo mbalimbali. Kwa hiyo tunataka maonyesho haya yawe ni endelevu, badala ya kwamba viwanja vile sasa vinabaki kama vilivyo na halafu sasa kunakuwa hakuna kitu kingine chochote kinachoendelea. Kwa hiyo tunawaomba wadau wote mwaka huu washiriki, na nataka niwaambie Watanzania wote kwa ujumla, mwaka huu maonesho ya Nane Nane yatakuwa ni aina yake na yatakuwa na hamasa kubwa. Kama nilivyosema, viongozi mbalimbali wa kitaifa watashiriki, lakini pia kutakuwa na teknolojia nyingi sana ambazo zitakuwepo, zikiwemo teknolojia za kuhifadhi mazao yetu ya kilimo, lakini zikiwemo teknolojia za kuboresha kilimo. Sote tunaelewa sasa hivi teknolojia zimekwenda mbali sana.
Lakini tutaonyesha teknolojia ambazo zimegunduliwa hapa nchini zinazoendana na mahitaji, zinazoendana na uwezo wa Tanzania kuweza kumudu hizo teknolojia, na tuna imani kabisa kwamba hizi teknolojia zitawasaidia sana katika kuweza kuboresha maisha kwa ujumla. Sasa hivi kilimo kimeboreshwa katika nchi mbalimbali na sisi tunakiboresha kilimo kwa hatua mbalimbali ambazo tumezichukua. Lakini sasa hivi ukiangalia kwa mfano, kuna baadhi ya nchi sasa hivi matrekta yanaenda kulima mashambani, yanaenda kupalilia bila kuwa hata na dereva. Kwa hiyo tunataka teknolojia hizo zije zifike siku moja na sisi zitufikie, ziwe na uwezo wa namna hiyo hiyo. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba wananchi wawe ni wabunifu, waweze kuwa na ari ya kujifunza, wajifunze mbinu mbalimbali za kuweza kuboresha kilimo chetu hapa nchini, na hiyo itatusaidia sana. Kwa hiyo nirudie tena kwa kutoa wito kwa wizara zote hapa nchini, taasisi zote za umma, wakala, mashirika, sekta binafsi na wadau mbalimbali kujitokeza kwa wingi kushiriki katika maonesho haya ya mwaka huu. Aidha, nisisitize waoneshaji wote kuwa na ubunifu, kuwa na vitu na vionjo vizuri vitakavyowavutia watu kuhakikisha kwamba wanashiriki katika maonesho haya ya Nane Nane ya mwaka huu. Aidha, nisisitize pia kwamba teknolojia zinazokidhi mahitaji ya wazalishaji. Wazalishaji wetu wanahitaji teknolojia za namna gani, lakini walaji wanahitaji mazao ya namna gani, yenye ubora wa namna gani. Basi vitu vyote vitakavyokuwa vinaonyesha kwamba tutaboresha bidhaa zetu na kuweza kuhakikisha kwamba sasa tunaingia katika masoko ya ndani na masoko ya nje, na Watanzania kuweza kujipatia fedha nzuri na nyingi kwa wingi, basi iweze kufanyika katika kipindi hiki cha Nane Nane. Kwa hiyo naomba kwa mtu yeyote ambaye atahitaji kuwa na mawasiliano, kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga kama unataka kuelewa maonesho ya Nane Nane yatafanyikaje, yakoje, utaratibu mzima ukoje, basi watu wasisite kuwasiliana kwa kutumia simu ya mkononi ambayo ni 0754 475 52, na namba nyingine ni 0713 42 95 01. Hizi ni namba kwa ajili ya mawasiliano ambao tumeweka ni waratibu wetu ambao watakuwa na ratibu na kutoa taarifa mbalimbali zinazohusiana na maonyesho haya ya Nane Nane. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya maelezo yangu kwenu wanahabari, na hasa wanahabari wa mkoa huu wa Songwe. Hakika kwamba nchi yetu inacho chakula cha kutosha. Bado hatujatoa taarifa kamili, tutaongea hivi karibuni na waandishi wa habari kuwapa upatikanaji wa chakula na uwezo wa kila mkoa ni kwa kiasi gani wameweza kuzalisha chakula kwa mwaka huu. Lakini tathmini sasa hivi kamati inakamilisha na chambua, nafikiri wiki ijayo tutaweza kutoa hiyo taarifa. Lakini kwa sasa hivi tumeamua kufanya yafuatayo kuhakikisha kwamba kwa kweli tunaanza kununua mazao haya ya wakulima. Sasa mazao ya wakulima yatanunuliwa na sekta zote, sekta za umma na sekta binafsi. Wakulima wote, watu mbalimbali wanahamasishwa kwenda kununua mazao ya wakulima. Lakini kwa upande wa serikali tunatarajia katika mazao ya nafaka tutatumia zaidi bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko kununua mazao, watanunua wao, wataendelea ili waweze kuongeza thamani. Lakini kikubwa zaidi tutatumia wakala wa taifa wa kuhifadhi chakula NFRA, ambao wao watafanya kazi ya kununua chakula nchi nzima na kukihifadhi kwa ajili ya matumizi ya baadaye pale itakapoonekana kwamba tunahitaji chakula. Lakini zaidi ya hapo tumewapa jukumu la pili. Tumewaambia kwamba kwa kuwa nchi nyingi zinazotuzunguka zimekuwa hazina chakula cha kutosha na nyingi zinategemea kuja kununua chakula Tanzania. Kwa hiyo tunataka wakala wa NFRA wanunue na ziada zaidi ili waweze kuziuzia hizo nchi ambazo zitakuwa na uhitaji wa chakula cha aina mbalimbali kutoka hapa nchini. Kwa hiyo hivyo tunaiwezesha, tunaipatia fedha NFRA waweze kununua chakula kwa nchi nzima, na tumetengeneza kanda mbalimbali. Tulikuwa na kanda 7, sasa tunaunda kanda nyingine. Sasa kituo cha Vwawa ilikuwa ni kituo cha ununuzi wa mahindi kwa miaka yote na kilikuwa kiko chini ya kanda ya Makambako. Kutokana na uzalishaji mkubwa wa mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe, tumeamua kukifanya hiki kiwe sasa ni kituo kinachojitegemea. Sasa inakuwa ni kanda inayojitegemea. Kwa kanda hii sasa itafanya ununuzi wa nafaka katika mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe. Kituo hiki tumekiwezesha na tumejenga vihenge vya kisasa, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu alitupatia fedha za kutosha kabisa zaidi ya bilioni 8.6 tumezitumia kujenga vihenge vya Kisasa ambavyo hivyo ndio vitakapokamilika kabisa tutavitumia kuhifadhi vyakula vyetu vyote vinavyopatikana katika mkoa huu. Sasa basi, naomba nitamke rasmi kwamba sasa kutokana na uwezo wa mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya kiuzalishaji, tumeamua kanda ya Songwe itakuwa hapa Vwawa, na kituo hiki sasa kimefunguliwa rasmi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2020. Kwa hiyo tuwaombe Watanzania, tuwaombe Wanasongwe wote wafahamu kwamba hii sasa ni fursa ya pekee. Na kwa nini tumefanya hivyo kuweka hapa? Tumeweka katika mkoa wa Songwe si kwa sababu nyingine, bali mkoa huu kwa mwaka jana, kwa takwimu za mwaka jana, ulikuwa ni mkoa wa tatu kwa uzalishaji wa chakula. Ukilinganisha na mikoa yote, tulitanguliwa na Ruvuma, tukaja Rukwa, na mkoa wa Songwe ulishika nafasi ya tatu. Nilipoangalia takwimu za haraka haraka, inawezekana mkoa wa Songwe wakaongoza kwa uzalishaji mwaka huu, lakini sitaki kutoa takwimu kwamba wameongoza. Inawezekana. Kwa hiyo tumeona tuwape hiyo heshima ili kuwahamasisha zaidi wazalishe zaidi, kuanzishia kanda ya kwao ya upande wa uuzaji wa nafaka. Kwa hiyo mwaka huu naamini mambo yatakuwa safi kabisa. Kanda ya NFRA Songwe ambayo nimesema imeanzishwa tarehe 1 mwezi Julai mwaka 2020 inatarajia kuhudumia mikoa hiyo miwili, lakini zaidi kwa sasa hivi tunategemea tutaweza kuuza mahindi, tutaweza kununua mahindi mengi kutoka kwa wakulima, na uwezo wa kuhifadhi kama nilivyosema tumeuboresha, sasa tunaongeza. Walikuwa na uwezo wa kuhifadhi tani 17,000 kwa mwaka. Sasa hivi sasa magara ambayo tumeyajenga, viege tulivyovijenga sasa vitafikia uwezo wa kuhifadhi tani 37,000. Kwa hiyo kwa fursa hiyo tunaamini sasa tunaweza tukanunua chakula cha kutosha na kuweza kuhifadhi. Katika kituo hiki katika kanda hii zoezi la ununuzi wa mahindi limeanza rasmi tarehe 6. Kwa hiyo wananchi wote sasa hivi wanahamasishwa kuleta mahindi, na bei sio mbaya na sio nzuri sana. Wanaanza wananunua kwa shilingi 550 kwa kilo, lakini bei itabadilika kufuatana na upatikanaji wa mahindi utakavyokuwa na ushindani utakavyokuwepo sokoni, na hapo ndio tunapotarajia kwamba sasa mwananchi ataweza kunufaika vizuri. Na kwa kuanzia kwa malengo tulio nayo, tunataka kwanza kwa wiki mbili hizi tununue kwanza tani kama 10,000. Tani 10,000 za chapuchapu zipatikane. Zikishapatikana tani 10,000 tunaongeza tena, tutaangalia upatikanaji, tutafungua. Na nataka nitumie nafasi hii, watakwenda kununua Momba, watanunua Ileje, watanunua hapa wilaya ya Mbozi, watanunua Songwe, watanunua mkoa wa Mbeya. Kote kutakuwa na vituo vya ununuzi wa mahindi. Kwa hiyo ni fursa pekee kwa wana Songwe, ni fursa pekee kwa wana Mbeya sasa kuweza kufanya kuja kuuza mahindi yao. Sasa basi, kwa nafasi hii itakuwa ni fursa kwa vijana wetu wanaotaka kujishughulisha na uuzaji wa nafaka. Maana yake mwaka huu hakuna masharti. Sharti letu ni moja tu, ulete mahindi yenye ubora. Ulete mahindi yenye ubora. Basi ndio sharti. Lakini awe ni mtu binafsi, iwe ni kampuni binafsi, iwe sijui ni ushirika, iwe sijui ni nani, yoyote, mtu yoyote, hatubagui. Akileta mahindi sisi tutanunua na tutampa hela yake. Akipata ile hela yake ataenda kula maisha yake safi kabisa, na hapo tutakuwa tumeitendea haki nchi yetu. Mungu awabariki na washukuru sana, asante sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.